Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Sasa leo tutizame kidogo kuhusu mitandao ya kijamii. Instagram ni mtandao shirikishi unaoruhusu mtu kutuma au kuchapisha picha na video na watu kutoa maoni yao kuhusu machapisho hayo. Kwa mujibu wa mtandao wa SAGIP unaohusiana na masuala ya teknolojia nchini Marekani, Instagram inashika namba 4 kwa kupakuliwa zaidi duniani na mpaka sasa imepakuliwa mara bilioni 5, WhatsApp ikishika namba 1. Mtandao huo unatumiwa na watu mbalimbali zaidi nchini Tanzania na duniani, umekuja kurahisisha baadhi ya mambo ikiwemo utoaji wa habari na kuweza kuweka watu kuwa maarufu zaidi na mashabiki wao. Nchini Tanzania, Instagram inatumiwa na watu wengi sana ikiwamo wachezaji, wasanii, viongozi na wengine watu maarufu na wasiokuwa maarufu. Sasa nakuletea orodha ya wachezaji 10 kutoka Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambao wao wanatumia wana wafuasi wengi zaidi katika ukurasa huo wa Instagram. Tunaanza na mkubwa wao, huyu anaitwa Mohamed Hussein Zimbwe Junior kutoka katika klabu ya soka ya Simba. Huyu ndiye anayeongoza kwa kuwa na wafuasi wengi kwenye mtandao huo akiwa na wafuasi zaidi ya 370,000. Beki huyo wa Simba mpaka sasa ameweka zaidi ya machapisho 370. Kwa jinsi mchezaji huyo anavyopenda mtandao wa Instagram, haipiti wiki moja bila kuweza kuweka chapisho na lolote binafsi au na wachezaji wenzie. Nahodha huyo msaidizi wa klabu ya soka ya Simba anafurahia mitandao ya kijamii ikiwemo kuweka picha hizo pamoja na wachezaji wenzake, au sio? Anayefuatia kwa followers wengi huyu ni kipa wa klabu ya soka ya Simba, anafahamika kwa jina la Aishi Salum Manula. Manula ndiye anayeshika nafasi ya pili kwa kuwa na wafuasi wengi akiwa na wafuasi zaidi ya 270,000, huku akaunti yake ikiwa na tiki ya blue, maana ikiwa verified inatambulika na wenye mtandao huo wa kijamii wa Instagram. Aishi ni kama Ndemla, huwa mvivu sana kutuma picha kwenye mtandao wa Instagram, huku ukurasa wake wakati mwingine unaweza kukaa kimya hata wiki moja bila ya kuweka chochote kwenye ukurasa wake huo wa Instagram, au sio? Baada ya Aishi Salum Manula, sasa tumtizame kiungo mwingine wa klabu anayetokea klabu ya soka ya Simba. Hapa tunamzungumzia Jonas Gerard Mkude. Pengine Mkude ndiye mvivu wa mitandao kuliko wachezaji wote watajwa hapo katika makala hii, licha ya kushika nafasi ya 4 kwa kuwa na wafuasi wengi ambao ni zaidi ya 208,000, lakini hana chapisho lolote kufikia mwezi huu. Mpaka kufikia Oktoba 9, Mkude alikuwa hajaweka chapisho lolote tangu Septemba 19 mwaka huu alipoweka picha ambayo alikuwa mazoezini kwenye timu ya taifa na mchezaji mwenzake wa klabu ya soka ya Simba, hapa si mwingine namzungumzia Erasto Edward Nyoni, au sio? Tukimalizana na Mkude, tumtazame mchezaji mwingine anaitwa Saidi Hamis Ndemla. Kwa kawaida Ndemla ni mvivu naye kuchapisha kitu chochote kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa na wafuasi zaidi ya 230,000. Hivyo yeye anashika nafasi ya tatu kwa kuwa mchezaji wa ndani wa kuwa na wafuasi wengi ndani ya klabu ya soka ya Simba, lakini pia kwa taifa zima la Tanzania. Ndemla anaonekana hana mapenzi sana na mitandao ya kijamii, kwani pamoja kuwa na wafuasi wengi design hiyo, lakini idadi ya machapisho yake ni ndogo sana kiasi cha kufikia machapisho 140 tofauti na wachezaji wengine. Tukitoka hapo tumtizame goalkeeper Tanzania 1, huyu ni Juma Kaseja. Kama huu mtandao ungekuwa umeanzishwa miaka 15 iliyopita, basi mkongwe huyu pengine angekuwa na mwenye wafuasi wengi zaidi kuliko mchezaji yoyote hapa nchini. Hili linatokana kuwa kwenye soka kwa muda mrefu pamoja na kuwa kipenzi cha mashabiki wengi nchini kutoka katika timu tofauti tofauti kama klabu ya soka ya Simba, Dar es Salaam Young Africans, KMC pamoja na timu ya taifa ya Tanzania, yani Taifa Stars. Kaseja anashika nafasi ya 5 akiwa na idadi ya wafuasi zaidi ya 190,000. Kwa Kaseja mitandao ni sehemu ya kufurahi na mara nyingine kuweza kuchapisha machapisho mbalimbali katika ukurasa wake huo wa Instagram, au sio? Tukitoka sasa kwa wachezaji ambao wengi wametoka katika nchi ya Tanzania, tuwafuate wachezaji wanaofuata. Huyu sio mwingine ni Meddie Kagere. Mtambo huo wa mabao kutoka katika nchi ya Rwanda anashika nafasi ya 6 kwa kuwa na idadi kubwa ya wafuasi katika mtandao wa Instagram akiwa na zaidi ya watu 180,000 ambao wameweza kumfuata katika mtandao huo maarufu. Idadi kubwa ya wafuasi wa mchezaji huyo iliongezeka kwa kasi kubwa baada ya kuanza kuitumikia klabu ya soka ya Simba mwaka mmoja uliopita akitokea Gor Mahia ya pale nchini Kenya. Wengi wanamfuata mchezaji huyo kutokana na ushawishi wa kufunga mabao, kitu kinachompa faida ya kuongeza wafuasi kila kukicha, au sio?
Yes, baada ya kumtizama sasa Terminator Meddie Kagere, tuhamie upande wa pili wa Dar es Salaam Young Africans, ambapo sasa hapa tunakutana na Juma Abdul. Beki huyo wa kulia wa Dar es Salaam Young Africans anashika nafasi ya 7 kwa wachezaji wenye mashabiki wengi katika mtandao huo na tayari amekusanya kijiji cha watu zaidi ya 179,000 kwenye mtandao huo wa Instagram. Mara nyingi mchezaji huyo anatumia mtandao huo kuchapisha picha akiwa na wachezaji wenzake au akiwa mazoezini na mara nyingine akiwa na familia yake. Kubwa zaidi, anapenda kumweka mtoto wake kwa kike ambaye anafahamika kwa jina la Karishna Juma. Tukiachana na Juma sasa tumfate mwingine anafahamika kwa jina la Deus Kaseke. Kiungo huyo kutoka Jangwani pale hajapishana hata kidogo na mchezaji mwenzake huyo Juma Abdul ambaye yeye alikuwa na idadi ya jumla ya wafuasi 179,000. Ni mara chache kumuona amechapisha picha katika mazingira ya nyumbani kwake au mtaani. Picha nyingi anazoweka ni zile ambazo anakuwa katika mazoezi ama akiwa uwanjani. Ukiingia kwenye ukurasa wake wa Instagram umesheheni rangi za njano na kijani, maana yake kwamba rangi nyingi zinaonekana akiwa na jezi za Yanga. Pia tukisalia Dar es Salaam Young Africans, Ramadhani Kabwili, kipa wa zamani wa timu ya vijana ya Serengeti Boys, kwa muda mfupi ameweza kupenya na kuwapita baadhi ya wakongwe akiwa na zaidi ya wafuasi 170,000 kwenye ukurasa wake huo wa Instagram. Uwezo wake wa ushawishi na mchezaji huyo sasa akiwa bado mdogo ni sababu kubwa inayomfanya mpaka sasa kuwa na idadi kubwa ya kiasi hicho cha wafuasi iliongezeka baada ya kulamba dili la kujiunga na Dar es Salaam Young Africans ya Tanzania. Kabwili akiwa na idadi hiyo yupo nyuma ya kiungo mshambuliaji wa klabu ya soka ya Simba, huyu sehemu mwingine ni Ibrahim Ajib Migomba. Sasa pia tumgeukie Ibrahim Ajib ambaye ni idadi ndogo tu sana amepishana na Ramadhani Kabwili, Kaseke pamoja na Juma Abdul, ambapo yeye sasa ana jumla ya wafuasi 183,000 ama 183,000. Mara nyingi Ajib anatumia Instagram kwa ajili ya kufurahi na wachezaji wenzake anapokuwa mazoezini, hapa akiwa mtaani kwao kipindi cha mapumziko. Anapenda kuonekana kwenye picha na wachezaji wenzake hasa Said Hamisi Ndemla pamoja na Mohamed Hussein Zimbwe Junior, na wakati mwingine akipenda kuonekana na familia yake. Huyu ndo Ibrahim Ajib Migomba. Mwisho kabisa, kwa ujumla wachezaji kutoka klabu ya Simba wanaonekana kuwa ni wengi kuliko kutoka klabu ya Yanga ambao wanaongoza kuwa na wafuasi wengi katika mtandao wa Instagram. Katika wachezaji 10 waliotajwa, Simba imeipiga Yanga bao kwa kutoa jumla ya wachezaji 6, huku Dar es Salaam Young Africans ikiweza kutoa jumla ya wachezaji 3 na KMC imeweza kutoa jumla ya mchezaji mmoja. Hem, nipatie comment hapo, wewe unazungumziaje suala hili la followers na umaarufu katika mtandao wa kijamii? Kufika hapo mimi nakuwa sina la ziada. Jina langu Azar Ali na hii ni Azarsports. Muchas gracias.